Habari ndugu wapenzi watazamaji wa vipindi vya Ufugaji Bora TV. Kwa majina anaitwa Bakari Mdoba, mimi ni fundi wa local cage. Hizi ni keji ambazo tumezitengeneza kutoka kwa mteja wetu. Leo tumeamua tuje tumtembelee, tuone maendeleo yake kiujumla, anaendeleaje katika ishu nzima ya ufugaji wa kuku. Sasa kitu ambacho huwa nakizungumzia kwenye ishu ya ufugaji kwamba ukiwa na local cage unaweza ukafuga vizuri tofauti na utakapofugia chini. Leo nitaeleza haya mambo ukiwa na kuku kwenye keji yetu tayari. Hii keji yetu ni keji ya kuku 300 ambayo imechukua nafasi ndogo sana. Kwanza upana wa keji hii, manake upana wa keji hii umechukua sentimita 150 sawa sawa na mita 1.5, ila urefu wake umechukua sentimita 500 sawa sawa na mita 5 ambazo zimeweza kukomodate kuku 300 ndani ya hili banda. Na hawa kuku wetu tayari tumeshafikia stage ya kuanza kutaga, na mayai kama mnavyoona hizi keji zetu zina slope, mayai yanateremka kutoka wanapotagia mpaka wanapokuja hapa. Kwa nini tumetengeneza mfumo wa slope? Lengo letu hasa kwamba kuku akianza kutaga haya mayai wasiweze kuyadonyoa wala kuweza kuyanyea, amini kwamba kuyachafua na kinyesi chao. Ili sasa sisi tukishachukua mayai yetu yakiwa safi kabisa kama tunavyoona haya mayai yako safi yaliyotoka kwenye keji na hayana crack yoyote, kwamba hili yai unachukua unaweka kwenye unaweka zako kwenye nani pale moja kwa moja unaweza kupeleka sokoni. Umeona, inakuwa safi, hauna haja tena kuanza kusafisha na wala zinakuwa hazina crack. Karibuni sana katika vipindi vya Ufugaji Bora TV tuweze kushirikiana. Asante.